Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiamini serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake wa Rais Daktari Filipo Isdori Mpango, na wewe waziri wetu mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunajua hampendi kusikia watu wetu wanaishi kama vile wako kwenye karne iliyopita. Wapeni nguvu wabunge wetu katika kutuhudumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo sio siku ya kukuchosha kwa maneno mengi. Niruhusu nihitimishe kwa kupigia mstari yafuatayo. Mosi, tunakushukuru kwa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu muhimu. Pili, tunakuomba barabara za lami zitakazotuunganisha na mikoa ya Tabora na Singida. Tatu, tunakuomba ujenzi wa madaraja kwenye vijiji ambavyo watu wake wako hatarini kila masika. Nne, tunaomba mchakato wa kupata umeme Mkulwe uharakishwe. Tano, tunatanguliza ombi letu la kutupokea na kutusikiliza tutakapokuja kuomba utufuatilie changamoto zetu katika kutoa huduma za afya na elimu. Sita, tunaomba serikali yetu iendelee kusimama kidete katika kupinga uvurugaji wa utamaduni wetu na yote ambayo yanatuondolea heshima ukiwemo ushoga na usagaji.
Kuwalea vijana wetu, na leo wamekuja hapa, tumeona wakishiriki kwenye maonyesho yao. Kwa kuwaona tu unaridhika kwamba vijana hawa wameendelea kulelewa vizuri. Naomba niwasihi, niendelee kuwaomba viongozi wa dini, tuendelee kuwalea vijana hawa, tuendelee kuwa na taifa lenye vijana wenye maadili mema. Baba Askofu Nyaisonga umeeleza hapa kwamba Kanisa Katoliki linaendelea kukemea maovu yote ikiwemo na zile tabia zinazokiuka mila, desturi na utamaduni wetu wa Kitanzania. Nasi serikali tunaungana nanyi kupinga maovu yote yanayopelekea kukiuka mila, maadili na utamaduni wa Kitanzania. Lengo hapa kuijenga jamii ya Kitanzania kuanzia vijana wetu wa umri mdogo waweze kujenga taifa hili, waweze kujijenga kimwili, kiroho, lakini kiimani, na kulifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuweka mkazo kwa wakati wa mahubiri yenu, endeleeni kuweka msisitizo katika masuala ya kuwekeza katika vijana na kukemea vitendo vyote hatarishi kwa vijana wetu. Matumizi ya dawa za kulevya ni miongoni mwa mambo ambayo lazima tuongeze nguvu kukemea, wizi, ubakaji na kadhalika. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwasihi kwamba muendelee kutumia nafasi yenu kutoa ushauri na saha ili vijana na jamii kwa ujumla wake iwe na mienendo mizuri na inayofaa na ambayo inazingatia mila na desturi zetu za kijamii.